Welcome to News Desk, and let's begin with the religious matters. And the clergy affiliated to the Evangelical Alliance of Kenya in Kisii County are opposed to the proposed Religious Organizations Bill 2024, which seeks to regulate religious activities in the country. Addressing the press in Kisii Town, the clergy from various churches termed the bill retrogressive, saying it was crafted in bad faith to control the faith-based organizations.
Tembea na ndege.
Kila vitu.
Kenya ni ya Mungu.
Waheshimiwe. Na sisi ndio matajiri. Kwa sababu we serve the living God.
Yesu ni Bwana na atabaki Bwana.
Na tunakataa hiyo bill tukisema haina majadiliano. Hiyo afadhali vile waliweka chini ikae hapo chini milele.
Let the government deal with an individual ambaye amefanya makosa. Kuleta kupitia kwa mambo ya Shakahola, alafu kusema kwamba sasa kila kanisa ikuwe na auditor. Hata watu wengine hawajui terminology ya auditor ni nini. Auditor ni nini, ata audit nini? Hata yule anahubiri ile kanisa hata hana viatu.
Kwa hivyo sasa tuangalie ni mambo yapi tunaweza kuyapa kipaumbele badala ya kushughulika na mambo ambayo yasiyo na maana, kwa sababu sasa hivi tutaingia katika kulaumiana kwamba tunataka hivi kanisa lipatwe kudhibitiwa na serikali, na ukweli ni kwamba mtu mwenye hajui imani ya Kristo, imani ya Biblia, ni vigumu sana kujua jinsi taasisi ya kanisa inavyoendeshwa.
Tumekuwa wachungaji. So maneno ya kusema hii masomo degree, sijui masters ya nini ya wachungaji ndio wapate kupata kibali ya kuwa wachungaji, wapendwa, sioni kama hiyo ni jambo mzuri. Kwa hivyo serikali yetu tunawaomba ya kwamba mpate kutusaidia.